Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allah la na'budu illa iyyah mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah fa inna khayra zadi taqwa. Amma ba'd, ya ikhwata al-afadil, la na'bud illa an nashkura Allah subhanahu wa ta'ala ala ni'mati itmami siyam Ramadan, ala ni'mati al-qiyam, ala ni'mat qiyam laylat al-qadr. Hadhihi kullu min an-ni'am allati la budda minha an tushkar. Hatuna budi ndugu zangu Waislamu kumshukuru Allah jalla fi ula katika neema yake kubwa ambayo kwamba ametujalia ni wenye kufunga somo Ramadhan, tukafunga na tukamaliza. Kuna watu hawakuona mwezi mtukufu Ramadhan, kuna watu hawakumaliza. Lazima tuseme alhamdulillah. Hotuba yetu ya leo itaangazia tu hali zetu leo alfajiri. Minna man asbaha min almuttaqin, katika sisi kuna wale ambao kwamba wameamka asubuhi na wao wamekuwa ni katika ahlu taqwa, wale ambao kwamba wamehesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala wako kwenye taqwa. Minna man asbaha wa huwa min almuhajirin, na katika sisi tuna wale ambao kwamba tumeamka asubuhi na tumehesabiwa katika wale ambao kwamba wamegura na kuhama. Minna man asbaha min almuslimin, kuna wale ambao kwamba tumeamka asubuhi na tumejaliwa ni katika Waislamu. Wa minna man asbaha min almunafiqin, na katika sisi kuna wale ambao kwamba wameamka asubuhi lakini wako katika hesabu ya munafiqin. Tunaanza na huyu wa mwisho, manil munafiq fi haluna al-yawm. Munafiq ni nani? Ambaye kwamba ameamka na nifaq ndani ya moyo wake. Nifaq ni aina mbili. Kuna nifaq al-i'tiqadi na nifaq amali. Nifaq al-i'tiqadi, wa naudhu billahi an nakuna min haula, ni ile nifaq ambayo kwamba tudhhira al-islam wa tukhfi al-kufr, unadhihirisha Uislamu na unaficha ukafiri. Nifaq ambayo kwamba ilidhihirika na kuonekana wakati wa maisha ya Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiishi Madina, ukapatikana wale ambao kwamba ni munafiqun, mpaka aya zikawashukia na sura nzima ikawashukia, na wakawa wao fi darki al-asfali minan nar, mpaka Rasul sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa wakifa asiwasalie. Nifaq al-amal, hiyo ni nifaq al-i'tiqad. Nifaq al-amal inaweza kupatikana katika kila Muislamu. Nifaq al-amal ni ipi? Nifaq al-amal ya akhi al-karim ni baada ya wewe umefunga na kudai kuwa umefunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, umejizuia na maasi na makosa, kisha ije siku ya Eid tanwi an ta'sillah, iwe wewe utatia nia kumwasi Mwenyezi Mungu fi hadha yawmul azim. Lau wewe wafanya hivyo, utakuwa ni katika wale watu ambao kwamba yaabuduna Allah fil mawasim, wanamwabudu Mwenyezi Mungu katika misimu, na hiyo ni dalili ya nifaq al-amali. Sababu nini? Unadhihirisha Uislamu lakini unaficha maasi. Unadhihirisha Uislamu na iman lakini ndani ya nafsi yako unadhihirisha maasi. Na ukiwa hivi wewe unakuwa katika wale ambao kwamba wanahesabiwa yatakhidhuna shahwatahum aliha wa hawahum, wanachukua hawa zao na shahwa zao kwa miungu yao. Manake vipi wewe mwezi mzima mtukufu Ramadhan umeweza kujizuia, ikifika siku ya Eid huwezi wewe kujizuia na maasi? Naudhu billahi an nakuna min alladhina sayakununa fi hadhihi sinf munafiqin al-amal. Allah atunusuru na atuepushe kuwa katika wale ambao kwamba atakuwa na nifaqi ya maamali. Ikhwata alkiram, tumefunga mwezi mtukufu Ramadhan na tumejiweka mbali na maasi. Wallahi thumma billahi kisha tallahi, leo siku ya Eid, wallahi ni dhambi kubwa lao sisi tutakwenda kumuasi Allah jalla fi ula. Tujizuieni, wallahi tumeweza siku 30 na masaa 12 katika hizo siku 30. Wallahi tumeweza kujizuia na halali ya kunywa, halali ya kula, halali ya shahwa baina mke na mume. Tumejizuia zote hizi bila ya kufanyiwa murakaba, bila ya kufanyiwa monitoring. Wallahi twaweza hizi siku zilizobakia mpaka tufike kwenye Ramadhani nyingine biidhnillahi alkarim. Wallahi kwa imani tuliojenga ndani ya nafsi, wallahi mashaitani waliofunguliwa jana maghrib hawatuwezi. Sinf ambao kwamba ni nyingine, asbahna min almuslimin. Rasul atuambia almuslimu man salima almuslimina min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye kwamba wamesalimika Waislamu wenzake, min lisanihi, kutokamana na shari za ulimi wake, wa yadihi, na shari zinazopatikana na mikono yake. Tusiwe ni watu katika siku hii ya leo ya ikhwatal kiram, baada ya kujizuia na maasi ya ulimi na mkono mwezi mtukufu wote, iwe leo sisi ni watu ambao kwamba tutawafanyia adha, tutawaudhi Waislamu, tutawadhulumu Waislamu, tutawasema vibaya Waislamu, tutawadanganya Waislamu, tutawatukana Waislamu, tutawadhulumu, tuchukue kilicho chao bila ya kujali. Muislamu ni yule ambaye kwamba Waislamu wenzake wamesalimika na shari za ulimi wake, mdomo wake, na shari za mikono yake. Mdomo wake maneno yanomtoka ya kila aina, yawe ni ya uzushi, yawe ni ya kuzulia, yawe ni ya kutukana, yawe ni ya uongo, yawe ni ya kuleta fitna baina ya watu. Shari za mkono ni ya kupiga, ya kunyang'anya, kudhulumu, kuiba, kuua na kadhalika na zote zingine. Ukiwa tuweza kuwa Waislamu wa kisawasawa, tuwe sisi ni Waislamu neema kwa Waislamu wenzetu, basi sisi tutakuwa ni katika wale ambao kwamba tumepata natija ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sinf ya tatu ni tumeamka asubuhi na baadhi yetu min almuhajirin. Madha hajaru? Hajaru almaasiya. Takoko sisi inshallah katika siku na wale ambao kwamba wameamua kwa sababu ya taufik na imani walioijenga katika mwezi mtukufu Ramadhan, walivyogura maasi katika mwezi mtukufu Ramadhan, wametia nia kuendelea kuyagura maasi. Yani nahnu hajarna min almaasi ila taa, yani ni katika wale ambao kwamba wamegura kutoka kwenye maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu wakaenda katika taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoagiza na kujikataza na yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, na yale ambayo kwamba Mtume Sallallahu Alaihi Wasallam ameagiza, na yale ambayo kwamba Mtume Sallallahu Alaihi Wasallam ameyakataza. Fanasal Allah an nakuna min almuhajirin, almuhajirin min ma'siyati Allah ila ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala min al-yawm ila Ramadhan al-qadim biidhnillah al-karim. Kutoka leo mpaka Ramadhani nyingine na watu waweza tumegura maasiya fi shahri Ramadhan. Hakuna kitu kinatuzuia sisi kugura maasiya katika hii miezi itakayobaki. Sheitani wallahi hatuwezi. Inna qaida shaitani dhaif, Mwenyezi Mungu atuambia kwa hakika kaidi ya shaitani ni dhaifu. Na huyu shaitani mwenyewe yuakiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yeye hawawezi ibadallahi almukhlasin. Asema la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote Allah mimi hao. Asema illa ibadaka almukhlasin, isipokuwa waja wako ambao kwamba wana ikhlasi wamejitolea kwako wewe. Na hao ni wale asinfa alladhina hajaru min ma'siyati llahi ila ta'ati llah. Na sinfu ya mwisho ni sinfu min almuttaqin, ambao kwamba ni a'la daraja, a'la rutba, na ndo sababu yake Allah subhanahu wa ta'ala alifaridhisha somo Ramadhan. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Pepo uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa wacha Mungu. Wacha Mungu ni kina nani? Wale ambao kwamba watajiwa na shahru Ramadhan iwajenge kwenye imani mpaka wafikie rutba taqwa, wawe ni katika wacha Mungu, ili hakuingii peponi ya ikhwatal kiram illa almuttaqin, isipokuwa wacha Mungu. Lianna aljannata, kwa sababu hiyo pepo uiddat, imeandaliwa almuttaqin, wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man almuttaqi au ma maana taqwa? Huyu mwenye muttaqi nani? Muttaqi ni yule ambaye kwamba ameweka kizuizi baina yake yeye na maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bora ya tafsiri ya taqwa ni aliyoizungumza Ali radhiyallahu anhu, asema at-taqwa huwa khawfun min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-ridha bil-qalil wal-isti'dadu bi yawm ar-rahil. Auliza taqwa nini ya Ali? Akasema at-taqwa khawfun min al-jalil, ni kuwa na hofu na jalil.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni Jalla fi'ula, mtukufu wa wote, muumba wa vyote, yule ambaye kwamba atabaki yeye peke yake. Limanil mulku al-yawm lillahi wahidil qahhar. Kitu chote fanya illa wajha, vitu vyote vitakwisha, vitaondoka, tabaki yeye peke yake. Muumba wetu, khaliquna, mwenye kutuumba sisi, na hakutuumba kwa sababu nyingine illa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na sisi tumetoka kwenye shahra al-ibada, khawf min al-jalil wal amalu bitanzil. Na ni wale ambao kwamba wakishaogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni Jalla Jalalo, wanafanya amali kulingana na tanzil. Tanzil ni katika majina ya Qur'an, yani yale yote yaliyoshukishwa kwenye Qur'ani na yakapatiwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wewe unaishi maisha yako kulingana na Qur'ani iliyoshukishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala munazzal, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna zake ambazo kwamba pia ni munazzal, kwa sababu kama vile Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamekamilika, hayana makosa, na maneno ya Rasul sallallahu alaihi wasallam na sunna zake ni maneno ambayo kwamba hayana makosa, kwa sababu yeye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo al-amalu bitanzil waridha bilqalil, na kutosheka na kichache kidogo. Wallahi tukiangalia leo maisha tunayoishi kubwa inayoweza kuwa sini wasalihina, tujaribu kujenga karibu na Mungu, lakini hii kutafuta riziki hii ndio yatutia wengi wetu ambao kwamba wanajaribu kuacha Mungu na kuishi mazuri. Kutafuta riziki ndio yatutia sisi kwenye matatizo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ya akhi alkarim, ma khuliqt illa qudira laka rizq. Riziki yako imekadiriwa kabla wewe hujapata uhai. Riziki yako ilikadiriwa kwako wewe kabla wewe hujapata uhai, na wewe hautaondoka duniani illa baada an tastawfia rizqak, hautaondoka duniani mpaka umalize riziki yako. Wallahi, kama annaka tu'min anna al-mauta haqq, kama annaka tu'min anna Allah haqq, kama annaka tu'min anna dinu al-islam haqq, wa kama annaka tu'min anna al-qiyamata haqq. Wallahi u'min bi'anna rizquk maktub wala ya'khudh ahad rizqak, na hakuna ambaye kwamba aweza kuichukua riziki yako. La mani' lima atait, hakuna ambaye kwamba aweza kumnyima Mungu alompa. Wala mu'ti lima mana'at, na hakuna atakayeweza kumpa mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu kamnyima. Hiyo kuwa na imani nayo. Kama kuna jambo ambalo kwamba wewe wafaa kuwa na yakini nalo, kama vile yakini ya mauti, kama vile yakini ya yaumul qiyama, kama vile yakini kuwa mtume alikuja, kama vile yakini kuwa Allah Subhanahu wa ta'ala yupo, kuwa na yakini riziki yako ipo na hakuna mwanadamu anaweza kuichukua. Usiwe na hofu kabisa. Ridha bil qalil, ridhika na kichache kidogo, kwa sababu wallahi jama' ma tajma', kusanya utakavyokusanya, wallahi ma tadhhab min ad-dunya illa bil kutni wal kafan. Wallahi kusanya utakavyokusanya katika arzak, wallahi huondoki duniani isipokuwa na kutun, pamba, wal kafan, sanda. Kuwa tajiri utakavyokuwa tajiri, multi millionaire, lakini duniani wallahi hauondoki illa bilkutni wal kafan. Hata lile gari ulokuja nalo leo hapa, wallahi maiti yako haipandi, wallahi maiti yako haipandi. Taitiwa ile gari ya bure ile ya Isa, ile janaza van, ama utiwe ndani ya kanta pickup, na wewe ni tajiri mkubwa. Wallahi kama wewe ni maskini utabebwa juu ya maungo ya watu, kama una baiskeli huipandi hiyo siku hiyo. Amini kaka, ndugu Muislamu, na tufahamu kuwa wallahi itakayokufaa ndani ya kabri yako, ambapo kwamba wallahi ni futi 6 kwa 4, ni amaluk, amali yako, hakuna lingine. Wallahi weza kwako una mali ukawa fakiri, lakini keti ukifahamu hakuna kitu cha mzuia tajiri wala fakiri kuingia peponi, ama kufanya kabri yake iwe rawdatun min riyadhil janna. Kaburi ni mambo mawili, ya rawdatun min riyadhil janna ama khufarun min khufarin niran. Ni imma ni bustani katika mabustani ya peponi, ama shimo katika mashimo ya motoni. Tufrashu alqabr bi'amalika fi dunya, pepo inatandikwa na matandiko ya amali zako ya dunia. In kunta min almuhsinin, ukiwa ni katika waja wema, fatufrashu biljanna, itatandikwa na matandiko ya peponi. Na ikiwa minal musiin, katika waja waovu, basi tufrashu bijahannam, itaandaliwa maandalizi ya kuwa ni moto. Ya mwisho katika tafsiri ya Ali yasema walisti'dadu biyawm rahil, katika watu wa Mungu ni wale ambao kwamba siku zote saa zote anakuwa anaweka matayarisho ya kuondoka. Kulluna rahilun, sote tuondoka. Fi man yataqaddam, kuna yule atakayetangulia, wa man yataakhar, walakinna kulluna rahilun, sote tuondoka. Wengine hutangulia tu, sote tuondoka. I'lam dhalik, tayaqan fi, jua hivyo na kuwa na yaqini. Almaut haq wa kullu nafsin dha'iqat alhaq, kullu nafsin dha'iqat almaut, kila nafsi itaonja mauti. Ya akhi, alikufa Almustafa Muhammadun Rasulullah khairu man dassa kadamahu ala al-ardh, utabaki wewe. Kafa mtume akhui, kafa Abu Bakar Siddiq khaira an-nasi ba'da ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi ummat Muhammad, Abu Bakar as-Siddiq tufi akhi, kafa khaira an-nasi ba'da ar-rasul alayhi salatu wasallam, wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Umar al-Faruq tufi, alikufa. Wa khairuhum baada yake watatu Uthman bin Affan alikufa. Baada yao Ali bin Abi Talib alikufa. Man ant, man ana, wewe nani, mimi nani? Istaid, istaid kabla an yatika hadhim alladhat, kabla haijakujia kitu ambacho kwamba chaondoa ladha ya maisha, utamu wa maisha, na ni mauti. Mauti hayana huruma, hayabishi hodi, hayachagui. Weza kufa chooni, weza kufa msikitini, weza kufa umegongwa na gari, weza kufa leo siku ya Idi kabla hujapiga biriani. Istaid bil maut walau alhin, hata kama ni sasa. Istaid bil maut. Wa kaifa istidad? Vipi nastaid? Wallahi, kuwa mcha Mungu tahta al-amr, kuwa mcha Mungu. Wallahi, ukiwa mcha Mungu hauogopi kwanza kukutana, hautamani, lakini huna hofu ya kukutana na Mola wako. Hofu nao ni kuwa ulizofanya labda hazikutosha, na hakuna ambaye kwamba zitamtosha, hakuna ambaye kwamba zitamtosha, hazitoshi. Na usije, kuna sisi tambihi ya mwisho nikimaliza, kuna wale ambao kwamba mashallah tulijitahidi sana tarawih, qiyam al-layl, i'tikaf tulifanya zote. Ya akhi, usije ukaghurika na amaluka salih, ukaghurika na amali zako. Labda ulikuwa swali tarawih ama swali qiyam al-layl, raka zao mpiga raka 8 na waona wenzako wapiga mbili waondoka, ukasema yo hawa vipi hao? La, abadan. Ya akhi, kila mtu rabbi nafsi, wewe jiangalie nafsi yako, madha qaddamt, umekadimisha nini? Usiangalie wenzako wamekadimisha nini, wewe angalia yako, na usighurike. La takun mu'jabun bi'amalik, usiwe wewe umeghurika na amali yako, ukaona nafanya sana mimi. Wallahi hakuna alofanya sana. Kama kuna mtu kafanya sana basi ni Al-Mustafa alayhi salatu wassalam. Na baada ya kuwa alifanya sana, kana ajwadu nas Rasul sallallahu alayhi wasallam, alikuwa kwa kijitahidi zaidi ya watu wote Rasul sallallahu alayhi wasallam. Rasul asipopata qiyama layl usiku yailipa mchana. Ikiwa Rasul sallallahu alayhi wasallam alladhi, ambaye kwamba ghufira lahu, amesamehewa mataqaddama min dhanbihi, madhambi yake yaliyopita, wa mataakhar, na ambaye atayafanya mbele. Yeye ni maasum, amesamehewa madhambi yake yote, na yeye hafanyi dhambi, lakini ashasamehewa. Licha ya msamaha huo, yasimama usiku yaswali paka tantafikh wa tantafikh rijla, miguu yake ya fura, tuwarram rijla, miguu ya fura. Auliza na Aisha, wewe ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, kwa nini limadha washasamehewa matakaddama min dhambi kwa mataakhar, kwa nini angalau hupunguzi ukajihurumia? Amauliza Aisha, alam akun abdan shakura, Aisha, mimi siwe ni mja mwenye kumshukuru Mola wake? Tasawari ya akhi, Rasul yote kafanya, kasamehewa, na ziada kwa amepewa msamaha, bado akilala anaomba msamaha mara 100, bado anaamka usiku anaswali mpaka maguu yamefura. Mimi na wewe Hatujui tuloyafanya yametakabaliwa, hatujui tuenda wapi, hatujui kama tutaipata husna al-khatima, mwisho mema, tumbaki tuomba. Hatujui sala zimetakabaliwa, hatujui kama toba imetakabaliwa. Anajua yote na anayakini mpaka imetiwa ndani ya Qur'ani, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, yusali kwa shukrani mpaka maguu ya fura. Mimi na wewe tufanya nini? Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Eidukum mubarak, eidukum mubarak. Allahumma nas'aluka bi asma'ika al-husna wa bi sifatika al-ula, fa anta Allahu la ilaha illa anta, anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith ya dhal jalali wal ikram, ilahana wa ilaha kulli shay. Allahumma taqabbal minna siyam Ramadan. Allahumma awwal fal awwal nashkuruka ala ni'matika liitmami sawm Ramadan. Nashkuruka shukran taliqu bijalali wajhika wa 'izami sultanik. Nashkuruka hatta tarda, nashkuruka idha radit, wa nashkuruka ba'da ar-ridha. Laka alhamdu, laka shukru kama yanbaghi lijalali wajhika wa 'izami sultanik. Allahumma la tuharrim alaina ni'matak liajli dhunubina. Allahumma la tuharrim alaina ni'matak liajli taqsirina. Allahumma la tuharrim alaina ni'matak liajli ma fa'ala sufaha'u minna. Allahumma la tuharrim alaina ni'matak liajli khati'atina. Allahumma la tuharrim alaina ni'matak liajli dhunubina. Nahnu ibadaka Allah masakin fukara ilayk talibina maghfiratak wa qabulika ya akram al-akramin. Allahumma la tamna 'anna dhalik innaka waliyyu dhalik. Nahnu muwahidinaka ya akram al-akramin wa la nushriku bik. Laka alhamdu, laka shukru kama yanbaghi lijalali wajhika wa 'azami sultanik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif ya latif, الطف بنا فيما جرت به المقادير وحول علينا كل عصير انك على كل شيء قدير. نعم المولى نعم المصير. نستغفرك ونتوب اليك من جميع الذنوب والخطايا. نستغفرك ونتوب اليك من جميع الذنوب والخطايا. نستغفرك ونتوب اليك من جميع الذنوب والخطايا. اللهم نسألك الجنة، اللهم نسألك الجنة، اللهم نسألك الجنة. اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ثبت أقدام إخواننا المجاهدين في سبيلك في غزة فلسطين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين والمستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك. اللهم عليك باليهود النصارى الغاسلين المحتلين. اللهم مزق جمعهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم مزق جمعهم. اللهم رد قيدهم في نهورهم وتدبيرهم في تدميرهم يا أكرم الأكرمين. اللهم احصوهم عددا واقتلهم عددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم اكتب لإخواننا المجاهدين في فلسطين شهادة، الذين توفي منهم فاكتب لهم الشهادة، والجرحى أنزل عليهم السكينة وأنزل عليهم لباس العافية والشفاء يا أكرم الأكرمين إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات إنك أنت السميع المجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. عيدكم مبارك، عيدكم مبارك. Amkwaneni, kumbatianeni siku ya Eid, kuweni na furaha, furahini, mswalieni Mtume, kuleni na munwe. Allah subhanahu wa ta'ala awabariki, wala msimwasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Shukran wa jazakumullahu khair.